Tunazungumzia safina ya Nabii Nuh alayhi salam. Katika safina kama hii kuna mafunzo chungu mzima tunayapata ndani yake, ndipo nilipochagua kuizungumzia hii safina kwa sababu tunapoiangalia kwa makini tunapata safina kama hii. Nabii Allah Nuh alayhi salam alitamani sana mtoto wake aingie ndani ya safina kama hii, lakini jawabu lililokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa mtoto kama huyu alikataliwa kuingia ndani ya safina kama ile kwa sababu aliambiwa innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu salih, kwa sababu yeye alikuwa si mtu mwema, si mtoto mwema, kwa hiyo hakustahiki kuingia ndani ya safina kama ile. Kwa hiyo tunapoangalia kwa makini, ni kwa nini mtoto kama huyo akakataliwa kuingia? Ni kwa sababu safina kama ile iko na masharti yake, na masharti yanayomuunganisha mwanadamu na mtume yule aliyeuleta ule ujumbe si mafungamano ya kifamilia wala si mahusiano ya damu yanayomweka karibu yule mtume sallallahu alaihi wa alihi au Nabii Allah Nuh alayhi salam au mtume yoyote, na yule atakayeingia ndani ya safina kama ile, mahusiano yanayopatikana ni mahusiano ya imani ya kuwa huyu mtu anayestahiki kuingia ndani ya safina kama hii ni lazima amwamini mtume yule na akubali ule ujumbe ulioletwa na mtume yule, ndipo atastahiki kuingia ndani ya safina kama ile. Na ndipo mtoto wa Nabii Nuh akakataliwa kuingia kwa sababu yeye hakuwa na imani iliyomruhusu aingie ndani ya chombo kama kile, na ndipo alipokataliwa kuingia. Sasa hapa tunapata mafunzo kutuonyesha kwanza kwa kuwa Uislamu hautangulizi familia wala hautangulizi damu. Mtu hawezi kusema kwa kuwa mimi ni familia ya mtume bali kwa hiyo nastahiki kuingia ndani ya safina kama hii, au mimi familia yangu ni tukufu, familia yangu inaheshimika, basi mimi ninastahiki kuingia ndani ya safina kama hii. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha kwa kuwa anayestahiki kuingia ndani ya safina kama hii ni yule mu'min peke yake aliyeamini ule ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anayeingia ndani ya hii safina ni mu'min peke yake. Hawa walioko nje ambao watakuwa ni maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawastahiki kuingia. Kwa hiyo hata ikiwa ni familia, ni lazima mahusiano kati ya hawa walioko ndani ya safina kama hii na hawa maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima mahusiano yakatike. Ni lazima kusiwepo na mahusiano ya kulinda maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sio kila mtu anayestahiki au anayefaa kuingia katika safina kama hii. Na ndipo Nabii Allah Nuh alayhi salam akaambiwa kwa kuwa huyo si mtoto wako, si kwa maana si mtoto wake kidamu au kifamilia, la, alikuwa ni mtoto wake wa halali, lakini aliambiwa kwa sababu si mtoto wako. Ni kwa nini? Ni kwa sababu yeye matendo yake si matendo mazuri, si mtoto mzuri. Kwa hiyo ndio akawa hastahiki kuingia ndani ya jahazi kama hili. Na ndipo tukiangalia pia munafiquna wale wanafiki walipokuwa wakijaribu kueneza propaganda wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, wakiwaambia maswahaba kwa kuwa nyinyi musiende vitani. Kuna wakati wakiwaambia joto ni kali, jua kali, Kwa nini mwaenda kupigana katika jua kali kama hili? Kuna wakati wakienda wakiomba ruhusa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi, wakimwambia Mtume, kwa kuwa nyumba zetu ziko wazi, tunahitaji kwenda kuzilinda. Hawa walikitafuta kila sababu kukimbia majukumu, lakini wao walikuwa wakiamini kwa kuwa wanastahiki kuingia ndani ya safina kama hii, ya kuwa wao wanaona kwa kuwa wao pia mbele ya waumini wanastahiki kuitwa waumini. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume, wakija kukuomba kutaka kutoka na wewe kwenda sehemu yoyote, waambie lan takhruju ma'iya abadan, hamutotoka na mimi. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyinyi hamuingii ndani ya safina kama hii, si waumini mnaostahiki kuingia. Kwa hiyo mtafurahia, lakini furaha zenu zitakuwa ni zile furaha za muda mfupi. Falyalhaqu qalilan waliyabku kathiran, itakuwa ni zile furaha za muda mchache za umri ambao ni wa kuhisabika kwa vidole, lakini hawatoweza kunali saada wala hawatoweza kuokoka na gharka na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa ufupi tujaribu kuangalia hawa watu walioingia ndani ya safina, safina ambayo ni ya uokozi, safina ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtoto wa Nabii Nuh aliposema kwa kuwa saawi ila jabal, kwa kuwa nitapanda kwenye jabali liniokoe na gharaka hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia la asima al-yawm, leo hakuna chenye kumuokoa mtu. Chenye kumuokoa mtu ni imani peke yake, na ile imani itamuingiza ndani ya safina ya Nuh, na ndipo atakapookoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kitu kinachowaunganisha waumini ndani ya safina kama hii, ndani ya jahazi kama hii, au ndani ya umma kama huu wa Kiislamu, au ndani ya jamii ya Kiislamu, kinachowaunganisha ni imani peke yake. Kwa hiyo baada ya kukata huu uhusiano na maadui wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inabaki kinachowaunganisha ni imani. Kwa hiyo huku watu wamekosa yale mahusiano na mafungamano ya kifamilia, kwa sababu ile familia walioko nje ni maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaja ule uhusiano wakaupata ndani na waumini wenzao, na ukawa ni uhusiano mkubwa zaidi na mzito zaidi na wenye thamani zaidi, kwa sababu hauwezi kupimwa na uhusiano wowote mwingine. Na ndipo tukiangalia Mtume sallallahu alaihi wa ali, kitu cha kwanza alipohama kufika Madina alifanya nini? Akha baina almuhajirina wal ansar, aliwaweka baina almuhajirina wal ansar, kila mmoja kumweka na mwenzake kwa kuwa ni ndugu yake, lilummi wal ab, ni ndugu wa mama na baba. Asione kwa kuwa wewe umekata uhusiano wako na maadui wa Mwenyezi Mungu, basi kwa kuwa huna familia. Amekuja Mtume sallallahu alaihi wa ali kuonyesha kwa kuwa hii familia yako mpya ambayo hivi sasa umeshaingia ndani ni familia yenye uzito zaidi, yenye thamani zaidi, na inayostahiki kutolewa kila cha thamani kwa ajili ya kulindwa familia kama hii. Na ndipo Said Rashid Ridha katika maneno yake anasema, yule mtu ambaye atakuwa hana maslahi na umma kama huu, furaha yake na matatizo yake si furaha na matatizo ya umma kama huu, asema mtu kama huyu hastahiki kuwa ni sehemu ndani ya umma kama huu au ndani ya jamii kama hii. Yani ni mtu ambaye anastahiki kuwa vile vile, innahu amalun ghairu salih, kwa kuwa yeye si mwema, kwa kuwa yeye ni mwovu, kwa hiyo yeye anastahiki kuwa nje ya jahazi kama hili. Na ndipo tuangalie maneno yaliyopokewa kutoka kwa al-Imamu Sadiq alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Al-Imamu Sadiq anasema al-mu'minu akhul mu'min. Hii imepokewa kutoka Al-Kafi na ni hadithi ambayo imethibiti kutokana na masharti na misingi ya wapokezi wa hadithi. Ni hadithi sahihi.
Anasema almu'min akhul mu'min kaljasadil wahid idha ishtaka shay'an minhu wajada alama dhalika fi sa'iri jasadi wa arwahuhuma min ruhin wahida. Asema waumini ni kama kiwiliwili kimoja. Hawa walioingia ndani ya hili jahazi, hawa waliokuwa umma mmoja, waliotengeneza familia moja, Imam Sadiq anasema ni kama kiwiliwili kimoja. Kiwiliwili kimoja kinakuwa na viungo tofauti tofauti, lakini roho ni moja peke yake. Kwa hiyo iwapo kutatokea maumivu katika kidole, sawasawa ni cha mkono au ni cha mguu, maumivu yale mwili mzima unahisi maumivu kama yale. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema roho yao ni moja. Na ndipo maana hii jahazi, huu umma wa Kiislamu au jamii ya Kiislamu itakapokuwa imeingia ndani ya jahazi kama hili, ni lazima kila mmoja awe ni jicho la mwenzake, awe ni kioo cha muumini mwenzake. Kwa sababu gani? Kwa sababu iwapo itakuwa mmoja amenyamazia makosa ya mwenzake na chombo kikazama, hatozama yule aliyefanya makosa au yule aliyeitoboa safina kama hii, tutazama sote tulio ndani ya jahazi kama hii. Kwa hiyo ni jahazi ambayo au ni safina inayostahiki kila mmoja atoe kila alichokuwa nacho kwa ajili ya kuilinda safina kama hii. Na ndipo tukiangalia baadhi ya maulamaa wanatuambia kwa kuwa wewe leo, hebu angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali alikuwa yuwaipenda sana Maka, kwa sababu Maka ndiyo mji aliyokulia na kila kitu chake kilikuwa hapo, lakini kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya kukilinda chombo kama hiki, kwa ajili ya kuulinda umma kama huu, kwa ajili ya kuilinda jamii kama hii, akawa tayari kuacha kila alichokuwa nacho, kuhama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye na wale waliokubali kuhama na yeye waliacha kila kitu. Na ndipo hii aya niliyotangulia kuisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wale Muhajirina na Ansari, kila mmoja alikuwa na nafasi yake. Wale Ansari waliokuwa Madina waliwapokea waumini wenzao na wakakubali kwa kuwa ni ndugu zao, wakawapiga makamama na wakakubali waingie pamoja ndani ya chombo kama kile, wakawapa kila walichokuwa nacho kwa ajili wanahisi kwa kuwa wao ni sehemu katika jamii yao. Kwa hiyo walitoa kila kitu. Hawa Muhajirina waliosafiri na Mtume sallallahu alaihi wa ali waliacha kila kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale Ansari waliokuwa Madina walitoa kila kitu kwa ajili ya hawa ndugu zao wapya walioingia katika familia mpya kama hii. Kwa hiyo hiki ndicho chombo, ndiyo safina ya Uislamu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka chombo kama hiki tukihifadhi, na nahodha wake ni yule mtume aliyeuleta ule ujumbe, na sisi tunahusiana, tunafungamana na mtume kama huyu, ikiwa kweli imani zetu zitakuwa ni kama hawa waliojitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wakaacha kila walichokuwa nacho cha thamani kwa ajili ya kuitunza na kuienzi na kuifanya iwe imara na thabiti safina kama hii ili isiweze kuzama. Lakini kuna maswali muhimu yatakikana tujiulize. Kwanza, je, sisi ni kweli tuko ndani ya safina kama hii kwa kuwa tunaweza kujifaharisha kwa kuwa sisi ni waumini, au tutakuwa ni kama wale walioambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wao walisema tumekuwa waumini, wakaambiwa la, bado hamjawa waumini. Qul aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, bado hamujawa waumini, hamustahiki nyinyi kujifaharisha na kujisifu kwa kuwa nyinyi ni waumini. Kaljasadil wahidi, ni kama kiwiliwili kimoja Ambacho kinakuwa maslahi yake ni moja, ndio ile aliposema Sayyid Rashid Ridha, kwa kuwa ittihadul maslaha, kwa kuwa tunaangalia sote maslahi yetu ni moja, kwa sababu tunatembea kama umma mmoja wenye roho moja. Sasa suali muhimu ndilo hili, kwa kuwa sisi kweli tunaweza kudai kwa kuwa tuko ndani ya chombo kama hiki, tuko ndani ya safina kama hii, tuko ndani ya umma wa Kiislamu ambao kweli unafaa kujifaharisha kwa kuwa sisi ni umma wa Kiislamu, au sisi ni wale watu walio nje ambao walikuwa wakidai kuingia. Ni swali muhimu sana, yatakikana kila mmoja wetu ajiulize, kwa sababu tutakwenda kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja atakwenda kujibu. Hakuna mtu hata mmoja ambaye yeye atasema kwa kuwa mimi kwa sababu ni familia ya Mtume sallallahu alayhi wa ali, au mimi kwa sababu familia yangu yote ni Waislamu, au mimi familia yangu ni watu waheshimika, kwa hiyo mimi basi nitakwenda kuokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La, atakayeokoka kama tulivyoambiwa, la asima al-yawma, hakuna atakayeokoka leo isipokuwa ni yule peke yake aliyeingia ndani ya safina kama hii. Na safina kama hii kuingia ina thamani, ikiwa kweli tutakuwa tunadai. Tuliache jawabu la kwanza, swali la kwanza. Je, ni waumini tunaingia kwenye safina kama hii au si waumini? Tujalie insha Allah Taala sote tuko ndani.